Nam, salamu zetu za dhati zipate kuwafikieni popote mlipo, wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, huku tukitumaini ya kwamba mpaka sasa bado mnaendelea vizuri, na hiyo ndiyo furaha yetu. Na basi tunawakaribisheni tena kusikiliza awamu hii ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanazidi kutengeneza vichwa vya habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika sekta ya kiusalama, kiuchumi na hata ya kidiplomasia pia. Basi ama bus la usafiri wa kampuni ya Disa limeshambuliwa kwa kuviziwa na watu wenye silaha usiku wa kuamkia Ijumaa ya tarehe 17 Aprili mwaka huu katika barabara kuu ya taifa nambari 4 ama route nationale numero 4 kati ya kilomita 55 na hadi kilomita 60, yani entre 55 na 60 kilometre kwenye njia inayounganisha mkoa wa Tshopo na ule mkoa wa Ituri. Kwa mujibu wa taarifa za awali zilizopatikana zinadai kuwa basi hilo ama bisi hiyo ilikuwa ikisafirisha abiria kutoka Kisangani kuelekea Bunia wakati lilipovamiwa na watu wenye silaha ambao hawajatambuliwa. Shambulio hilo lilifanyika wakati gari lilikuwa barabarani na lilikuwa limepangwa kwa njia ya kuvizia dhidi ya basi lililokuwa limebeba raia. Washambuliaji hao walifungua moto dhidi ya gari hilo na kusababisha watu kadhaa kujeruhiwa kwa risasi. Katika machafuko yaliyotokea, baadhi ya abiria walitekwa nyara na kupelekwa kwa nguvu misituni, huku wengine wakifanikiwa kutoroka au kuokolewa baada ya tukio hilo. Wajeruhiwa walihamishwa haraka na kupelekwa katika vituo vya afya vya mjini Kisangani kupitia timu za uokoaji zilizofika eneo hilo la tukio. Hali yao kamili bado haijathibitishwa, lakini baadhi yao wanaripotiwa kuwa katika hali mbaya. Katika taarifa iliyotolewa siku hiyo hiyo, serikali ya mkoa inalaani vikali tukio hilo, ikielezea kama ni kitendo cha woga na cha kinyama. Mamlaka za mkoa zilisema kuwa hatua zimeanza kuchukuliwa ili kubaini na kuwakamata wahusika wa shambulio hilo ili wafikishwe mbele ya sheria. Serikali ya mkoa pia ilitangaza kuimarisha ulinzi katika eneo lote la mkoa, ingawa haikutoa maelezo ya kina kuhusu aina ya operesheni zitakazofanyika katika eneo hilo. Kufuatia tukio hilo, wananchi wametakiwa kuwa waangalifu zaidi. Hadi sasa hivi hatima ya waliotekwa nyara bado haijajulikana, huku operesheni za utafutaji na ulinzi zikiendelea katika eneo hilo. Na katika jitihada za kutafuta amani ya kudumu katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mazungumzo yanayoendelea kati ya serikali ya Kongo na muungano wa waasi wa AFC M23 yanayofanyika nchini Uswisi chini ya upatanishi wa kimataifa yanaendelea kukumbwa na changamoto kubwa kutokana na tofauti za msingi kati ya pande hizo mbili. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vilivyo karibu na mchakato huo, vinadai kuwa mamlaka za Kinshasa zinaendelea kushikilia msimamo mkali katika masuala kadhaa muhimu. Serikali inasisitiza kufunguliwa tena kwa uwanja wa ndege wa Goma, ikichukulia kama jambo la kimkakati kwa usalama na misaada ya kibinadamu. Hata hivyo, imekataa vikali ombi lolote la kuondoa hukumu za kisheria dhidi ya baadhi ya wanachama wa AFC M23, ikisisitiza umuhimu wa kuheshimu uhuru wa mahakama. Katika mkondo huo wa msimamo thabiti, Kinshasa pia inapinga kurejeshwa kwa huduma za benki katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa waasi. Serikali inaona kuwa hatua hiyo inaweza kuleta hatari za kiusalama na kiuchumi, na pia inaweza kuchukuliwa kama ishara ya kuhalalisha uwepo wa makundi yenye silaha katika maeneo hayo. Aidha, baadhi ya viongozi wa serikali wameweka wazi kuwa hakuna nafasi ya kufanya maridhiano kwa sasa na watu wanaohusishwa na uasi huo. Majina kama Corneille Nangaa na rais wa zamani Joseph Kabila yametajwa miongoni mwa wanaotuhumiwa kuwa na uhusiano na muungano huo wa waasi, hali inayoongeza mvutano wa kisiasa katika mchakato mzima wa mazungumzo. Katika mazingira haya, mchakato wa mazungumzo unaendelea kuwa dhaifu, ukikabiliwa na misimamo pinzani na ukosefu wa imani kati ya pande husika. Licha ya juhudi za upatanishi wa kikanda na kimataifa, bado hakuna mafanikio makubwa yaliyopatikana, jambo linaloacha sintofahamu kuhusu hatima ya juhudi hizi za kurejesha amani mashariki mwa DRC. Na tunavyozungumzia swala la M23, wacha niwajulishe kuwa katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika hivi karibuni nchini Ubelgiji, rais wa jamii ya Banyamulenge Bwana Muhamiriza Jean Scoyer Alitoa uchambuzi mkali kuhusu hali ya usalama inayolikumba kundi hilo mbele ya wanachama mbalimbali wa diaspora ya Kongo. Katika hotuba yake alielekeza lawama kuu za mashambulizi dhidi ya Banyamulenge kwa Rwanda, huku akikanusha kuhusika moja kwa moja kwa serikali ya Rais Felix TSHISEKEDI. Kwa mujibu wake, mivutano ya sasa ina mizizi ya muda mrefu tangu mwaka wa 1996, ambapo anadai kuwa kumekuwa na juhudi za mara kwa mara za kudhoofisha jamii hiyo. Alitaja pia tukio la mwaka wa 2002 ambapo kulikuwa na mpango wa kuwahamisha Banyamulenge kuelekea Rwanda. Hata hivyo, kwa mujibu wa maelezo yake, mpango huo ulizuiwa na Jenerali Masunzu ambaye alipinga hatua hiyo na kuongoza mapambano ya kuzuia uhamisho huo. Akiendelea na maelezo yake, Muhamiriza Jean Scoyer alirejelea matukio ya mwaka wa 2017 huko Minembwe, akidai kuwa Kigali iliunga mkono kupelekwa kwa wanamgambo wa Red Tabara. Kundi hilo linadaiwa kuhusika na mashambulizi yaliyosababisha vifo vya raia wengi wa Banyamulenge pamoja na uporaji, uharibifu wa vijiji na wizi wa idadi kubwa ya mifugo iliyokadiriwa kufikia mamia ya maelfu. Aidha, alizungumzia matukio ya mwaka wa 2018 ambapo wakimbizi wa Banyamulenge waliokuwa wakijaribu kurejea Kongo walidaiwa kushambuliwa na jeshi la Rwanda la ulinzi RDF, hali iliyosababisha vifo vya watu kadhaa pamoja na kukamatwa kwa wengine. Kwa kuhitimisha, kiongozi huyo alisisitiza umuhimu wa mwamko wa kitaifa, akitoa wito wa Kongo kuonyesha umoja na mshikamano ili kutafuta suluhisho la kudumu kwa mgogoro unaosema unaendelea kwa zaidi ya miongo mitatu ama trois décennies. Katika upande wa kidiplomasia, mkutano wa tano wa diplomasia ya Antalya uliofanyika Jumamosi mwa tarehe 18 Aprili mwaka huu nchini Uturuki, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix TSHISEKEDI alifanya mazungumzo ya ngazi ya juu na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kuhusu kuimarisha uhusiano wa pande mbili kati ya Kinshasa na Ankara. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa kufuatia mkutano huo wa kidiplomasia, viongozi hao wawili walipitia kwa kina maeneo mbalimbali ya kimkakati ya ushirikiano kwa lengo la kuimarisha zaidi uhusiano kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uturuki. Mazungumzo yao yalisisitiza nia ya pamoja ya kuendeleza ushirikiano thabiti unaojengwa juu ya mshikamano, uaminifu wa pande zote na maslahi ya pamoja kati ya mataifa hayo mawili. Mazungumzo hayo pia yalithibitisha dhamira ya pande zote mbili ya kupanua na kuimarisha ushirikiano wao, hususan katika muktadha ambapo Kinshasa inatafuta kupanua mtandao wake wa washirika wa kimataifa. Hatua hii inaangukia katika mkakati mpana wa kidiplomasia unaolenga kuongeza nafasi ya DRC katika jukwaa la kimataifa kupitia ushirikiano wa kimkakati. Mkutano huo wa Antalya unaonyesha wazi nia ya mataifa hayo mawili kuyapa nguvu mpya mahusiano yao kwa kuchunguza fursa mpya za ushirikiano katika sekta mbalimbali za maslahi ya pamoja. Na huku upande mwingine kwenye sekta ya uchumi ni kwa mujibu wa makadirio ya hivi karibuni ya shirika la fedha la kimataifa ama Fonds Monetaire International, yani FMI, limedai kuwa uchumi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kupata ukuaji mkubwa ifikapo mwisho wa mwaka wa 2026, ambapo pato la taifa linakadiriwa kufikia takriban dola za Kimarekani bilioni 123 ama presque 73 milliards de dollars américains. Mafanikio haya yanaweza kuiwezesha nchi hii kuipita Ethiopia na kuwa uchumi wa tano kwa ukubwa katika Afrika kusini mwa Sahara. Kulingana na makadirio hayo, kasi hii ya ukuaji inatarajiwa kuendeshwa zaidi na uimara wa sekta ya madini ambayo ndiyo nguzo kuu ya uchumi wa Kongo. Ongezeko la mahitaji ya kimataifa ya madini ya kimkakati linatajwa kuwa sababu muhimu itakayochochea upanuzi huo kwa kuongeza mapato ya mauzo ya nje na kuchochea shughuli za kiuchumi ndani ya nchi. FMI pia inabainisha kuimarika taratibu kwa imani ya wawekezaji wa kimataifa.
Jambo linalowezesha kuingia kwa mitaji mipya na kufufuliwa kwa miradi mbalimbali ya kiuchumi nchini humo. Na mwenendo huu unaonekana ndani ya muktadha mpana wa mageuzi ya kiuchumi katika Afrika Kusini mwa Sahara, ambapo mabadiliko ya nafasi za uchumi mkubwa barani yanaendelea kushuhudiwa. Hivyo basi, mwelekeo wa uchumi wa DRC unaonyesha kuimarika kwa nafasi yake katika eneo hilo, ukidhihirisha uwezo wake mkubwa wa rasilimali asilia pamoja na matarajio ya kuendelea kuimarisha ukuaji wake katika miaka ijayo. Na kwa taarifa hii, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakwenda kuhitimisha awamu hii ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanazidi kujiri katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi tunakusihi ubaki sambamba nasi hapa hapa kwenye channel yetu ili uzidi kuhabarika zaidi. Tukutane kwa majaliwa. Asante.